Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema kwamba kukamilika kwa barabara ya Kabingo Manyovu yenye urefu wa kilomita 256.6 inayojengwa kwa kiwango cha lami kutachochea ongezeko la uzalishaji kiuchumi kwa wananchi kutokana na kuweza kufikia masoko ya nje ya mkoa huo kwa gharama nafuu tofauti na hali ilivyo sasa. Barabara hiyo ambayo inajengwa na wakandarasi wanne imeanza ujenzi wake mwaka 2021 na kutarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2023. Inatazamwa kuwa fursa kubwa ya kiuchumi kwa wakazi wa mkoa huo kutokana na kuwa ya kwanza ambayo inaiunganisha Kigoma na mikoa mingine kwa lami. Kwa wananchi, matarajio yao makubwa ni kuona mradi huo wa kihistoria unakamilika na kuondokana na changamoto za sasa katika barabara za vumbi ambazo wanaeleza licha ya kutumia tangu uhuru, lakini tija yake imekuwa ni ndogo.
Hii barabara ikikamilika itarahisisha sana usafirishaji wa watu, huduma pamoja na mizigo mbalimbali, na italeta pia magari mapya na ya kisasa kusafiri katika njia ambayo ni rafiki zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Na sote tunafahamu hata kiwango cha kusafirisha, kiwango cha bei ya kusafirisha mizigo kwenye barabara ya vumbi ni tofauti pia na kusafirisha kwenye barabara ya lami. Na hata nauli za kawaida pia za mabasi ya kusafirisha abiria, kwa kawaida bei elekezi iliyoko kwenye kilomita moja ya vumbi ni tofauti na ile ambayo iko kwenye lami. Kwa hiyo italeta nafuu ya nauli, italeta nafuu pia ya muda wa kusafiri, kwa maana ya kwamba tutaweza kusafiri kwa spidi ambayo inaruhusiwa. Sasa hivi katika hali hii hata ile spidi inayoruhusiwa pia tunashindwa kuifikia kutokana na barabara yetu kutokuwa rafiki. Kwa hiyo tunalazimika sasa kwenda hata chini ya ile spidi inayoruhusiwa. Lakini kwa upande wa usalama pia, barabara za vumbi mara nyingi zimekuwa ni kichocheo kwa watu hata kuweza kuweka magogo, mawe barabarani, kwa sababu magari yanakwenda polepole, na hata kufikisha taarifa kwa ajili ya kutoa msaada au magari ya polisi kwenda kufika haraka kwenye matukio pia ilikuwa ni shida. Ila kimsingi hiki ni kichocheo cha uchumi. Kama tunavyofahamu, serikali ilisema kwamba ni matarajio kwamba barabara hii ikiisha watu wataweza kufanya biashara kuanzia Sudani ya Kusini, wakaja Uganda, wakaja humu nchini, wakateremsha bidhaa zao kwenda Zambia, Zimbabwe, South Africa na nchi nyingine zote za SADC. Kwa hiyo hii barabara kwa kiwango kikubwa itaweza kuunganisha nchi zote za SADC na nchi zote za Afrika ya Mashariki. Na maana yake ni kwamba biashara kubwa inaweza ikafanyika kwenye kipande hiki cha nchi. Kwa hali ya maendeleo ya sasa hivi, wote ni mashuhuda. Ukipita kuna maendeleo mbalimbali. Yale maeneo yaliyokuwa korofi ndio kama haya hapa ambayo sasa madaraja yanajengwa. Ilikuwa ni kutengeneza kile kitanda cha kutengenezea madaraja kama mnavyoona hapa imeisha. Maana yake sasa hapa itakuwa ni swala la kusuka nondo na kutengeneza daraja lenyewe kwa juu. Lakini mahali litakaposimama tayari mnaona kazi ambayo imefanyika. Na hiyo imefanyika kwenye maeneo mengi ambayo yalikuwa ni korofi, na hiyo kazi kwa kiwango kikubwa imeshafanyika tayari. Yako maeneo ambayo mmeshuhudia wameshaweka kifusi cha kutosha na kushindilia, na yako maeneo ambayo tayari lami imeshaanza kutandikwa ikiwa ni awamu ya mwisho kwenye baadhi ya lote. Ni imani yetu kwamba ndani ya muda wa mkataba uliowekwa tayari tutakuwa tumeshapata barabara hiyo ya kisasa ya urefu wa kilomita 260.6 ya kutoka Kabingo kuelekea Manyovu.
Mimi jina langu naitwa Agnes Tahagayo Kimazi. Kwa kweli barabara hii ikijengwa, nasi tutanufaika kwa watu wa hali ya chini, tunapita bila shida tutakapopata lami, maana wengine hatujui lami ikoje, ndo tutakuwa tumeanza kuiona na hapa tumekwisha kuzeeka.
Anaitwa Amani Yonatani Banigwa. Mimi naona hii barabara wametusaidia kwa sababu si kwa kutoka usafiri wa kutoka kule kuja mpaka Kasulu tueni wilaya, bei ilikuwa kwa kweli ilikuwa ni 4,000, lakini sasa hivi wakiturekebishia hii barabara inaweza ikaturahisishia kwa sisi wa hali ya chini. Lami kwa kweli hatujaiona muda mrefu, kama unavyoona wanavyofanya kazi, japokuwa wanajitahidi kufanya kazi usiku na mchana, lakini siku tukifanikisha kuona lami kwa kweli tutafanya vitu vizuri katika wilaya hii ya Kasulu. Kiuchumi kwa sababu kuna vitu baadhi vitakuwa vinauzika kutokana ukichukua ukilangua vitu itakuwa vyepesi sana kufika Kasulu.
Kwa sababu kwa mfano kama sisi tunaishi kijijini itakuwa haraka sana kufika kule mjini.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.